Sala. Na viongozi hao ni hawa wafuatao. Kwa niaba ya dini ya Kiislamu tunaye Mufti Mkuu wa Zanzibar ambaye atatuongoza kwa dua. Kwa niaba ya dini ya Kikristu tunaye padri kutoka kanisa la Anglican Dayosisi ya Zanzibar atatuongoza kwa sala, na mwisho ni kiongozi wa dini ya Hindu kwa niaba ya jamii ya Hindu Zanzibar atatuongoza kwa dua. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, inaomba sasa nimkaribishe Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi atuongoze kwa dua. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mola mtukufu, mtandika mbingu na ardhi na mwenye kumiliki watu na vilivyomo katika mbingu na ardhi, tunakuomba kwa uwezo wako umghufirie madhambi yake mja wako Abeid Amani Karume na umpandishe daraja za juu peponi. Ya Rabbi, hakika mja wako huyu alikuwa ni mkweli na alikuwa na huruma juu ya raia zake, mpaka alisema kwamba mimi siriziki wala sitotulia, moyo wangu hautulii mpaka nione kila Mzanzibari analala pazuri, anakula kizuri na anavaa vizuri. Na hayo akayatekeleza kwa vitendo. Tunaona makazi mazuri, hatutaki kuambiwa, tunayaona yote hayo. Tunaona barabara alizotandika. Ya Rabbi, kama alivyowajengea Wazanzibari makazi mazuri ya fahari, na wewe mjengee makazi mazuri huko peponi. Ya Rabbi, aliwatandikia njia mbalimbali za barabara kupita ili wasipate tabu kwa miguu na kwa magari. Ya Rabbi, na wewe mtandikie njia apate kupita haraka huko kwenye sirati, aingie peponi kama kumweza. Ya Rabbi, tunakuombea, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rabbi mjalie mja wako huyu akae peponi, yeye na mwenza wake Mheshimiwa Mama Fatma Karume kwenye furaha ya milele. Jalie watoto wake wape subra na uvumilivu na upandishe daraja na wajalie kheri za duniani na akhira, wakaishi na baba yao huko peponi. Ya Rabbi, tunakuomba uzidishe uweledi na busara na uongozi bora kwa viongozi wetu tulionao madarakani kipindi hiki awamu ya 8, hasa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na makamu wake wawili Mheshimiwa Othman Masoud Othman na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah. Wajalie inshallah, wape moyo mzuri na busara, wapende wananchi na wapendwe wao na wananchi, ili maisha ya Zanzibar yawe mazuri zaidi, tuwe hatuna tabu aina yote. Ya Rabbi, tunakuomba vile vile umpe moyo busara kiongozi wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, aongoze vizuri na awe na moyo wa thabiti, na awasaidie Watanzania na waweke pahala pazuri na maisha yao ya maisha bora, na ukamtie peponi yeye na mwenza wake, na wakaishi yeye na watoto wake huko katika pepo, wastarehe kama ilivyo kwamba wamewastarehesha wa Tanzania na Zanzibari hapa duniani. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie, utupe mvua yenye kheri katika nchi zetu hizi. Hiki ni kipindi cha mvua, lakini tunaliona jua hili, tunaliona hili. Ya Rabbi, tupe mvua zenye kheri, zenye kuotesha matunda, zenye kuzalisha, zenye kutoa mimea, zisiwe mvua za gharka wala za mumbu, wala zisiwe mvua wala zisiwe mvua zenye kuharikisha. Ya Rabbi, amin. Ziwe mvua zenye kuotesha matunda na kuzalisha mimea na kuwa tutilia maji majumbani mwetu, ardhi iwe na maji kama kawaida, na tuwe hatuna shida ya maji kwa nchi yetu hii. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako Subhanahu wa Ta'ala, ujalie utupe imani Unganishe nyoyo za Wazanzibari, wapendane, wafikiane, wasaidiane, na iwe hakuna hata mmoja anayemchukia mwenzake. Ya Rabbi, kila ambaye kwamba anaanzisha fitna katika nchi hii usimpe nguvu, na kila ambaye kwa analeta kuwasha moto wa fitna, ya Rabbi uzime na usiwake tena. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.
Anayefuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni Padri Stanley Nicholas Lichinga ambaye ni katibu wa Dayosisi ya Anglican hapa Zanzibar, atuongoze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Maandiko yanatuambia kwamba katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwenendo wao, iigeni imani yao. E Mungu Bwana wa rehema, tunamuombea kwako mtumishi wako Abeid Amani Karume ambaye tunaikumbuka mbele zako leo. Umjalie mahala pa kuburudika, furaha na amani na mwanga wa nuru.